Usikurupuke katika swala zima la kufanya mapenzi na mwenza wako. Pindi unapotaka kukulana na mpenzi wako, basi kuna vitu vingi ambavyo vya kufanya. Lakini leo hii nitazungumzia vitu vichache ambavyo unaweza ukavifanya ili kulifanya penzi lako liendelee kudumu na liendelee kushamiri siku kadri siku zinavyozidi kwenda. Wakati unahitaji kufanya mapenzi na mwenza wako, usikurupuke, kwa maana kwamba wakati wewe unaweza ukawa uko tayari kihisia kwamba unahitaji kufanya mapenzi, mwenzio inawezekana kwamba yeye akawa hisia zake haziko wakati huo kwenye kufanya mapenzi. Kwa hiyo basi unachotakiwa kufanya wakati wewe unapokuwa uko tayari sasa kufanya mapenzi, alafu yeye unaona kwamba hisia zake labda bado haziko tayari kwenye swala zima la kufanya mapenzi, basi unapaswa kumpa taarifa ili na yeye akae akijua sasa mpenzi wangu kwa wakati huu anahitaji kufanya tendo. Sasa kumpa taarifa kivipi? Ninaposema kwamba kumpa taarifa simaanishi ya kwamba umtumie ujumbe ama umpigie simu. Kumpa taarifa kwa maana kwamba wakati sasa tayari wewe umeshajiandaa kihisia, unachotakiwa kufanya ni kumvuta karibu yako taratibu na kumpapasa papasa katika mabega yake. Wakati unampapasa mabega yake, wakati huo unapeleka mdomo wako katika kinywa chake na kuanza kunyonya ndimi zake. Wakati unanyonya ndimi zake taratibu, basi zinyonye ndimi zake kwa hisia, alafu uone wakati huo yeye atachukua hatua gani. Wakati unanyonya ndimi zake, hakikisha ya kwamba wakati unanyonya ndimi zake, wewe uso wako unakuwa unamwangalia yeye machoni, kwa sababu wakati unamwangalia kwenye uso wake, basi hii itakupa picha ya kwamba unachokifanya kinaleta majibu ya namna gani. Wakati unaendelea na zoezi hilo la kunyonya na mate, taratibu unaweza ukashuka sasa mpaka kwenye kifua chake. Kama atakuwa amevaa blouse, basi unachotakiwa kufanya ni kuifungua blouse yake taratibu na kuivua. Wakati unaivua blouse yake taratibu, unakwenda kuzinyonya chuchu zake. Chuchu za mwanamke hazinyonywi kama vile mtu anavonyonya kokwa la embe ng'ongo. Chuchu za mwanamke zinanyonywa taratibu kwa kutumbukiza chuchu katika kinywa chako kwa nchi moja. Nchi moja ya chuchu ya mpenzi wako hakikisha kwamba imeingia katika kinywa chako, alafu unainyonya taratibu kama vile mtu anayemung'unya pipi. Wakati umeitumbukiza chuchu ya mpenzi wako katika kinywa chako, hakikisha sasa unainyonya chuchu hiyo taratibu mithili ya mtu anayemung'unya pipi. Wakati unafanya hivyo, hakikisha kwamba usimng'ate na meno yako katika chuchu zake, kwa sababu utakapomng'ata na meno yako katika chuchu zake, hii itamfanya kwamba aondoke katika hisia za mapenzi na kuhisi maumivu ya kile ulichokifanya. Wakati huo unaendelea kunyonya taratibu chuchu zake, hakikisha mkono wako mwingine unakuwa umeshika chuchu iliyobaki na kuiming'inya taratibu kwa kutumia vidole vyako viwili. Wakati unaiming'inya chuchu hiyo taratibu, unaweza ukafanya zoezi hili kwa kuhamisha mdomo wako na kuhamia chuchu nyingine, huku mikono yako ikihamia katika chuchu ambayo ulioihama. Basi utafanya zoezi hili kwa muda na huku ukimwangalia mpenzi wako kuona kwamba sasa yupo katika hali gani. Hii unaweza ukaifanya kwa muda kidogo kadri vile ambavyo wewe unavyoweza, alafu taratibu ukashuka ukautembeza ulimi wako katikati ya kifua chake kwenye mfereji unaoelekea katika kitovu chake. Utautembeza ulimi wako humo katika huo mfereji na kuishia kwenye kitovu chake. Hapo utakuwa ukikilamba kitovu chake taratibu huku ukifanya kama vile unakinyonya. Hii ni sehemu ambayo itamfanya mwanamke ajisikie raha sana na kumuingiza katika hisia ya kufanya tendo. Wakati unafanya hivyo taratibu, hakikisha mikono yako inakuwa imeshikilia barabara kiuno cha mpenzi wako. Na wakati umeshikilia kiuno cha mpenzi wako kwa mikono yako yote miwili, basi kama atakuwa amevaa chupi, basi hakikisha unaishusha chupi ya mpenzi wako taratibu na kuifikisha mpaka usawa wa magoti yake. Wakati chupi ya mpenzi wako imefika katika usawa wa magoti yake, hakikisha uso wako ama kinywa chako kinaishia katika uke wake.
Sehemu hii hapa naomba nikupe angalizo kidogo. Angalia kama mpenzi wako ni msafi, basi unaweza ukafanya hiki ambacho ninachokwambia. Lakini kama mpenzi wako unaona kwamba si msafi na inapaswa zaidi kwamba wapenzi kuwa wasafi katika swala zima la kufanya mapenzi, kwa sababu usafi unaleta hashki katika swala zima la kufanya mapenzi, usafi unaleta mvuto katika swala la kufanya mapenzi, usafi hufanya kwamba mapenzi yakaonekana ni bora na ni mazuri zaidi, kwa sababu pindi mpenzi wako anapokuwa msafi, kwa maana kwamba wewe utaenjoy kufanya kile ambacho unahisi kwamba unahitaji kukifanya. Lakini kama mpenzi wako atakuwa sio msafi, basi usiupeleke mdomo wako katika kuma yake na kunyonya kisimi chake, kwa sababu hii inaweza ikakupelekea wewe kupata fangasi za mdomo. Kama mpenzi wako ni msafi, basi unaweza ukanyonya kisimi chake taratibu, huku ukikilambalamba na kukisuguasugua kwa ulimi wako. Utalifanya zoezi hili kadri ya vile ambavyo wewe unaweza, kwa sababu kufanya hivi basi itamfanya mpenzi wako hajihisi raha zaidi na kuhitaji kuingiza msumari. Lakini usiwe na haraka ya kuingiza msumari, basi hapa unaweza ukachezea kadri ambavyo unaweza, na kama unaona kwamba mpenzi wako sio msafi kama nilivyokueleza hapo mwanzo, basi unaweza ukachezea kisimi chake kwa kutumia vidole vyako, hasa ukianza na kidole gumba utafanya kama unasugua sugua sehemu hiyo, na huku ukikiingiza taratibu ndani ya uke wake na kufanya kama vile mtu anayetafuta kitu fulani katika hiyo sehemu. Utafanya zoezi hili taratibu huku ukiingiza kidole na kukitoa na kusugua pembeni ya kuta za uke wa mpenzi wako. Wakati unasugua kuta za uchi wa mpenzi wako, basi wakati huo huku unakigusagusa kisimi, utaona tayari kisimi kimeshachachamaa na kuwa kigumugumu, na wakati huo huo tayari uke wa mpenzi wako utakuwa umeshaanza kutoa uteute na kufanya kutengeneza uterezi katika ute huo. Basi wakati mpenzi wako anakuwa tayari ameshatoa majimaji katika kuma yake, hapa sasa unachotakiwa kufanya sasa ni kuingiza uume wako taratibu. Na katika kuingiza uume wako basi hakikisha ya kwamba usitumbukize kama vile mtu anayetumbukiza mti kwenye shimo. Uume wako unapaswa kuutumbukiza taratibu, ukianza na kichwa taratibu, utauingiza uume wako kichwa kwanza, kabla kichwa hakijazama chote. Utakuwa ukifanya hivyo kuingiza na kukitoa kwa sekunde kadhaa, alafu then unaweza ukatumia kichwa chako hicho hicho wakati umeushika uume wako barabara na kusugua katika sehemu ya juu ya kisimi cha mpenzi wako. Wakati unasugua hivyo, hii itamfanya mpenzi wako ajisikie raha sana na kuhitaji kuingizwa msumari haraka. Lakini usiwe na haraka, kwa sababu huyo ni mpenzi wako na hiyo ni shughuli yako, ni wakati wako ambao wewe sasa unaweza ukaonyesha ufundi wako na kumfanya mpenzi wako aenjoy, afurahie mapenzi na kuona kwamba sasa wewe ni mwanaume bora kuliko wanaume wote ambao amewahi kukutana nao. Baada ya hapo sasa unaweza ukauingiza uume wako taratibu, huku ukimruhusu sasa mpenzi wako na yeye kufanya vitu vyake katika kukata kiuno. Kama atakuwa ni fundi wa kukata kiuno, basi hapa sasa ndio sehemu yake. Kwa mwanamke usiwe umeingizwa uume alafu wewe ukawa umetulia tu kama gogo. Hii inakuwa kwamba haileti radha, kwa sababu wanaume wengi wanapenda mwanamke anayejishughulisha kwenye sita kwa sita. Kwa hiyo kama utakuwa ni mwanamke ambaye una uwezo mzuri katika kukata viuno, sasa hapa ndo wakati wako wewe sasa mwanamke kuikatikia mboo ya mwanaume wako na kumfanya na yeye sasa ajisikie kuwa burudani.